Mtandao nikacheki kuna wasee wawili walishikwa pale Mumias.
Yeah, wale wa, yeah man.
Wale wa jamaa walikuwa wanauza line.
Hiyo
Lazima utoe do ndio upewe line. But sasa siku hizi hata ukiangalia hapa Nairobi, line unapewa free
Ni free, unapewa free. Yeah. Na bado na credo juu.
na credo juu. Alafu unajua hapa nje sahii watu wamekuwa wajanja na watu wana hustle in different ways.
Kila mtu anatafuta do.
So unaweza pata wale wa jamaa hata ngori kuwa yao.
Safaricom shop naona unajua pale unanunua.
Si ndio? Si heri ununue na ujue unachukua kitu genuine.
Si wale wanauzanga 200.
Unajua always tunaambiwaga cheap is expensive. Heri ununue kitu expensive kuliko ununue cheap na itakuwa expensive tena.
Lakini sasa kwa unajua pia watu pia ni tofauti. Kuna ule mwenye hana hiyo do ya kuchukua line. Sasa bidi unajua bidi aende wapi? Kwa ile cheaper. So mimi naona tu watu wa Safaricom bana hizo maline zao wajue wanafaa wazipige test kazi iko sawa before watufikishie watu mtaani, watu kuzishop, kuzinunua.
Kweli.
Hiyo ndio kinaweza ambia.
Unajua hapo una umesema ukweli juu hizi line.
Inaumiza wasee. Kama imagine wewe umeingiza do pale kitenke yako, umeingiza hapo kwa line, kidogo kidogo unashtukia nini yako, M-Pesa yako ni nil.
Manze.
Eh?
Yo, what's up guys, ni aje? Ni Collo Creative Television bado huwa inakujaga daily na story different different. Na leo tuko na topic ingine deadly sana. First of all manze, Kim, sijui leo umeshindaje?
Yeah, it's your boy Kim siku zote. Hapa Creative Television, it's a new day, new episode hapo Creative Television.
To that
Yeah, kwa wale waja subscribe bado, tunapiga msubscribe hapo, mlike, share, comment, kila kitu.
manze. Na hata nashindwa ni kwa nini bado haja subscribe na vile stories zinakujaga deadly.
Bana. Alafu comments unajua pia ni muhimu. Tunajua kama video iko sawa, mnawabamba ni.
Comment. Jo. Unafai kutuambia unafai kufanya hii, kuchange hii ama hii.
Yeah.
Lakini mimi naamini Vida ni fiti.
Yeah.
Juu nilishtuka hata kuona kumbe kuna wase wanatuwatch wakiwa Saudi Arabia.
Yeah. Iko watu wanatuwatch, watu wanatuwatch hapo.
Yeah, so nilikuwa napitia jana hapo hivyo, nilikuwa napitia Facebook. Nika kama cross post ingine manze. Kumbe mapasta wamekuwa kikula nini? Wana condom jamaa.
Wapasta na siku hizi ni wangori. Pasta wanageuza wafuasi tena ndio kitoweo tena.
Manze, lakini unadhani ni nini na lead a pastor to such extent? Nini na push pastor mpaka inabaki ameshika mshirika?
Okay, Collo mimi naweza sema hivi. Unajua pia unajua dressing code.
Kweli.
Unaweza pata mdema ameenda pale church. Lakini venye appearance yake venye tu amevaa.
Vile amevaa.
Sasa pastor anaona
Enyewe macho inamuuza.
wenyewe hapa hata macho. Sasa unajua pia hapo mimi naweza sema tu appearance ya msee venye unaenda church. Unajua mtu kitambo tulikuwa tunaona watu wakienda church. Kuna ile zile nguo specific mtu anavaa, kama ni mother anavaa dress imefika hadi chini.
True, true.
Lakini siku hizi unaona wengine wanaenda church na trouser, madema wamevaa trouser anaenda hapo church, mini skirt wanaenda church.
Miniskirt, dema amevaa miniskirt hapo mgongo wazi manze.
So unajua mimi hata siwezi laumu huyo pastor.
Pastor alikuwa right.
Labda chakula iko hapo. Wewe ushaletwa chakula, ni shida ni gani?
Lakini unajua kitu mbaya ni alim assault kwa nini wakiwa in a guest room. Kwa hivyo ilikuwa ni plan.
Yeah, pale church. Pia inaweza kuwa
Na ilikuwa ni unapata ndio wakuwe wamefika hadi guest room, inamaanisha ilikuwa ni plan.
Yeah.
Na ndio pia dem ajipate kwa ile room, lazima ikuwe ni alijipeleka mwenyewe, unaona?
Unajua kule inakujanga sometimes unapata pastor amekuombea hapa anasema wait, nikawa uko na shida kubwa, wewe nitafute masaa fulani hapo home senye nitakuwa nimemaliza nikuje nikutolee hizi upepo.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua pia unajipata kwa situation kama hiyo, umeenda pale mtaa umetafuta hapo pastor kwa keja yake. Sasa unajua vitu kama hizo. Sasa dema anakuja, yeye huwezi sema ikishafanyika ni hivyo.
Kweli.
Sasa
Ni hivyo. But they hata kumekuwaga na hizo issues mingi, si hata hiyo si hiyo peke yake imekuwa imefanyika.
yeah, zimekuwa mingi.
Na hata ukiangalia in a certain way, unaona pastor ni mtu, kukua pastor is a call.
Yeah.
Unaona? Na hata sasa mapasta wenye wamekuja ni wako biashara. Si pastor mwenye ameteuliwa kuja kuserve watu ama kuokoa watu ama kupreach gospel. Hawa watu wako kazi. Na once mtu amekuja in such a way ya kutafuta do, huyu mtu anaweza fanya anything. Unajua mtu kama pastor ni mtu ukishaamua kukuwa pastor, umedecide na umeamua Pabaya pazuri wewe utajifunga, si ndio? Hata uone kitu inakuwa attract aje, ufai kuona una overreact nayo, si ndio?
Yeah.
Yeah, so watu wako tu realistic manze, we ka ni pastor, make sure unafanya kitu yenye ni right. Usikuwa unafanya kitu una preach wine alafu una nini, una preach water alafu una nini vitu zingine, si ndio? Yeah, so kwa leo tuko na topic fulani manze kuinspire wasee.
Yeah.
Kuna vitu zimekuwa zikihappen, si ndio?
Yeah.
Kuna vitu zimekuwa zikihappen hata ukitembea hapa hivi mtaani vitu ni mingi, na tutakuwa tunawaletea hizo story daily daily daily.
Yeah.
Na nilikujaga kunotice watu wengi wajuagi.
Watu wajui, kuna wengine wajui.
Niliona comment fulani hapo hivyo madam ananiambia, manze story yenu huwa inabamba juu kuna vitu zingine nimekuja kunotice, mmekuwa mkitufundisha. Kuna vitu tumekuja kunotice zenye hatukuwa tunajua.
Yeah.
Si ndio? Yeah, so mimi nilikuwa na scroll pale hivyo mtandao nikacheki kuna wasee wawili walishikwa pale Mumias.
Yeah, wale wa yeah man.
Wale wa jamaa walikuwa wanauza line. Sijui kama uliona.
Nilipitia pitia hiyo vida, niliscroll hivi simu nikakutana na hiyo vida hapo. Lakini kolo ndio siku hizi nayo unajua mimi siwezi walaumu pale wale majamaa kolo. Unajua pia ukiangalia, unajua okay, fanye weke hivi. Unajua line, hizi line za Safaricom hizi zilikuwa hizo za Safaricom. Unajua mtu ndio ulipwe lazima kumeuza line.
True.
So unajua unapata pale mjamaa yeye ameenda the whole day haja sell, hajauza line. Sasa inabidi afanye nini? Na unajua saa hizo labda uko na mama kwa nyumba, uko na mtu atoi hapo nini, kejo nafaa ulipe nini. So unajua kama hujauza line na unajua utatoka na do, utarudi home bila ganji.
Utarudi home bila do. Lakini unajua wale jamaa walipatikana na scam, wana scam, yani line fake.
Sasa unajua sasa vitu si wanaiuza. Hizo line fix wanaziuza. Sasa unapata ndio mtu aingia hapo ni hard. Ni hard sana. Juu unajua yeye pia anataka afaidike, anataka doa hapo.
Anataka do, Unajua jamaa ulipwa in commission. Unalipwa kulingana na line zenye umeuza, unaona?
Lines umeuza.
So lazima ufanye bidii ndio uuze, unaona? Lakini pia ukikuja kuangalia in other way, unajua Safaricom ni kampuni kubwa, unaona?
Yeah.
Na kitambo ukiangalia line za jamaa ilikuwa gani must utoe do.
Yeah, hiyo ni
Lazima utoe do ndio upewe line. But sasa siku hizi hata ukiangalia hapa Nairobi line unapewa free
Ni free, unapewa free. Na bado na credo juu.
na credo juu. Sasa unajua nakujaga kuimagine huu mtu okay, line ndio unapewa. Hii line cost yake ilikuwa ili cost how much ndio ikuwa inapeana free. Hiyo ni kitu ya kwanza. Alafu unajua hapa nje sahii watu wamekuwa wajanja na watu wana hustle in different ways.
Kila mtu anatafuta do.
So unaweza pata wale wa jamaa hata ngori kuwa yao. Unaona? Unaweza pata kuna jamaa tu alijenga hizo line na kazi akazipeana ama wakauzia watu wa Safaricom. Ikakuwa ni endeni muuze line. Sijui kama unanipata.
Yeah, nakupata, nakuget.
Sasa unajua watu wana hustle in different way, unaweza pata hizo line ndio ni fake. Na jamaa wanajua tu ni fake wanataka kupeana.
Yeah.
Si ndio? Lakini ikwagi kitu fiti juu mi hata hizo line na filigi hata kuzinunua manze si.
Mi hata kuna by the way juzi kulichukuanga line nyingine hapo. Line una buy credo ya chwani. Ukienda kununua pale bado unasikia ati insufficient fund. Sasa unashangaa rada ni gani? Na umetoka kubuy credo.
Sasa ndo
I think hiyo ndio inafanya iko kwa ni ya one of them. Ya hizo maline.
Lakini unajua hiyo ni biz. Hiyo ni biz.
Yeah, najua ni busy. Watu unajua sasa kila mtu ako after money, anatafuta do. Ya, kila mtu anatafuta do, ako after money hapo.
Hata ukiangalia ile kesi ya Mulamwah, Mulamwah si amekuwa na kesi hapa juzi na watu wa Safaricom. Do imepotea kwa account. Unaona? Na vitu kama hizi unajua line kama hizo unajua ukichukua line, unajua ukichukua line wewe hujuagi kama line ni mbaya.
Hiyo ni kweli.
Utakuja kunotice after ushaitumia tumia ama labda imekuumiza ndo unakuja kujua wenyewe hii line ni line mbaya. Unacheki? Na line mimi na prefer kama unaochi video, line genuine unafai kuwa unaenda Safaricom shop ndio upewe line poa.
Na Safaricom shop naona unajua pale unanunua.
Si ndio? Si heri ununue na ujue unachukua kitu genuine.
So wale wanauzanga 200.
Unajua always tunaambiwaga cheap is expensive. Heri ununue kitu expensive kuliko ununue cheap na itakuwa expensive tena.
Lakini sasa kwa unajua pia watu pia ni tofauti. Kuna ule mwenye hana hiyo do ya kuchukua line. Sasa bidi unajua bidi aende wapi? Kwa ile cheaper.
So mimi naona tu watu wa Safaricom bana, hizo maline zao wajue wanafaa wazipige test kazi iko sawa before watufikishie watu mtaani, watu kuzishop kuzinunua.
Kweli.
Hiyo ndio kenye naambia.
Unajua hapo na umesema ukweli juu hizi line
Inaumiza wasee. Kama imagine wewe umeingiza do pale kitenke yako, umeingiza hapo kwa line, kidogo kidogo unashtukia nini yako, M-Pesa yako ni nil bana.
Manze ni very painful bana.
Mbaya sana. So mi kenye naambia tu wasee, pia unajua Kolo pia on the other hand, mi siwezi walaumu pia.
Kwa nini?
Siwezi walaumu. Hao pia unajua on the other hand hao pia wanatafuta do.
Ndio wako kutafuta do, lakini wanafai kutafuta do in a genuine way msee.
Sasa na una
Hakunaga kitu mbaya kama unajua we unauzia msee kitu mbaya na unamuuzia tu. Unajua inakuwaga kitu mbaya sana.
Kolo
What if siku moja okay umuuzia. For example umeuzia mtu kitu expensive ina worth hata 10,000. Alafu aenda juu yenyewe kitu naye ni mbaya. So unajua ni police case. Sasa hebu niambie kama sahii hawa jamaa wenye walishikwa Mumias sahii wako wapi? Ina police custody. Ujua jamaa kama hizo line zao zilikuwa mbaya. Ujue sasa Safaricom pia itaingilia na iwafunge zaidi. Nyi mmekuwa maskama, mmekuwa mna, yani mmekuwa mkiuzia watu vitu mbaya, watu wanatulaumu na nyinyi ndio mna.
Lakini na hizo line nadhani wanachukuanga kwa nini Safaricom.
Hapana, hapa nje wewe jua watu ni wajanja msee. Unajua kuna mtu anaweza kaa chini hata sasa hivi vile tunaongea. Sasa kuna mtu amekaa chini ana design kitu fulani ya kampuni fulani na anaiuza inaenda. Mara ngapi hapa soda zimekuwa fake?
Yeah, hiyo ni kweli ya.
Ushaona, ushaipatana na soda fake?
Yeah.
Mara ngapi umepatana na soda fake? Hata sasa unajua mayai zinatengenezwa msee. Mayai zinatengenezwa na zinaingia kwa duka na zinauzwa. Sasa we jua binadamu ni watu wana expand kiakili. Na unajua vitu kama hizi zinafanyika juu high rate of jobless, unapata watu wana kazi. Mtu anatumia akili yake ndio apate vile ana survive kwa street.
Alafu sasa yeah. Hiyo ni kweli hapo kwa jobless, unajua saa hizo family na kupiga pressure hapo back.
Pressure manzee, mwenzako amekuja kama amepiga luku manzee. Wewe una kazi, una source ya do. Ni akili yako tu utatumia. Unaona?
Hiyo ni kweli.
Na unajua vitu kama line, unajua si rahisi kujua ni fake.
Hiyo
Wewe ukishanunua umeweka line nini nini umetumia, hautajua.
saa zile umeumia mahali ndio unajua Unajua kumbe hizi vitu nakwanga scam.
Sasa hizo vitu zinawaki hivyo bana. Unajua kwa dunia mtu anafai tu kuwa rada. Hufai kuwa rada pande ya mtu mwingine. Unafai kuwa, unakuwa keen. Na ndio maana tunafanyaga do the right thing at the right place at the right time.
The right time, yeah. Siku zote.
Unaona? Hii dunia manzee, usiai ngoja kupangwa. Ukingoja kupangwa manzee utaumia. Na si uongo.
Wala
So unaweza ambiaje majamaa pale tukisonga?
mimi naweza ambia majamaa keep on moving majamaa. Hiyo story ya okay, hatuwezi kataa, wewe fanya busy yako. Mimi naweza ambia watu kila mtu tu afanye tu busy yake. Okay, ona ni right ni sawa.
Kuna slogan fulani inaendaga hivi: when the deal is wrong or good, make sure you have the cash. Juu sababu hapa nje tuna chase do.
Watu wakafuta amani, hiyo ni kweli.
Lakini sasa hiyo msemo ikuwagi ati ni ati wewe lazima umize mtu ndio upate do. Wewe tafuta tu biz zingine genuine, umiza watu na ujanja. Si ndio? Hakuna vile utakuja kuregister kujenga line fake. Unajua hizi line unapata sometimes mtu amechukua line juu ya biashara, ikuwe ni bank account yake, unaona mahali pa kuweka do.
Yeah.
Lakini sasa hebu niambie, utakuwa unaweka do na una hizo do unazikosa, unajua ni wrong. So kwa street manze unaangalia vile una hustle, una work smart, si ndio? Yeah, so wenye wamewatch video mpaka hapa hivi manze, tuna give it thanks sana. At least leo tumekuja na topic ingine pia ndio, lakini hata kama kuna watu washaumia kwa hii through hii topic yenye tumeongelea, si ndio? Kuna watu washaiumia, kuna watu wameibiwa, kuna watu wameskamiwa, kuna watu yani ukora tu mingi za hizi line, si ndio?
Yeah.
Sasa kama umewatch video manze na umefeel ni kama tumevibe manze, unaweza Piga like yako hapo hivyo. Alafu siku zote tunasemaga kama huja subscribe kwa channel, make sure umesubscribe ndio usiwachwe nyuma.
Yeah, man.
So episode inakujaga daily na support yako muhimu pale hivyo. Yeah man.
Until next time.
Jobless.